Akizungumza wakati akibadilishana mawazo na Jumuiya ya Maimamu JUMAZA huko ofisini kwake Mwanakwerekwe, Kamishna Idara ya Utamaduni Zanzibar Dr. Omar Salum Mohamed amesema kuimarika kwa maadili katika jamii kutasaidia kurejesha utamaduni wa Mzanzibari. Aidha, amesema kuwepo kwa mashirikiano kati ya Idara ya Utamaduni na Jumuiya ya Maimamu Zanzibar JUMAZA juu ya kuhamasisha jamii kupitia mawaidha ili Waislamu kurudia katika misingi ya dini ya Kiislamu na kuondosha mmomonyoko huo.
Sina shaka ya aina yoyote kwamba japo si wote, lakini watatokea watakaoweza kufuata yale ambayo kwamba yanaamrishwa. Na ndio ilivyo. Mashehe mnatoa kila siku, mnatupa mawaidha, mnatupa nasaha, hotuba mbalimbali. Si kwa maana kwamba pengine watu wote watafuata kwa wakati ule, lakini imani yangu kwamba ipo asilimia ya watu wanaofanya nini? Kufuata, na zinawaathiri. Sasa wale wale kidogo kidogo wanaofuata, yule huyu mmoja atakayeathirika, basi kesho naye atasaidia katika yale aliyozungumza, atamwambia mwenzake na yule mwenzake ataathirika. Hivyo hivyo siku hatua baada ya hatua mpaka inafika pahala. Hatukuwa hivi wakati mwingine katika masuala yetu ya jamii. Mmoja alikuwa anajaribu kutoa mfano, nikasema Zanzibar miaka ya karibuni tu 80 hivi mpaka karibu ya 90, wanawake Zanzibar walikuwa hawavai kama wanavyovaa leo, au sivyo? Tumesoma vyuoni sisi wanawake wako vichwa wazi kusema kweli, kwa asilimia kubwa, miaka hii ya 80 ya karibuni Shabala. Lakini leo alhamdulillah, ile athari kidogo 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 mpaka ifika pahala kwamba sasa hivi mwanamke wa Kizanzibari kama ataonekana anatembea kichwa wazi, kila mmoja atamshangaa. Kwa nini? Kwa sababu ya kushirikiana. Huku upande wa serikali watu wanapiga kelele, wanazungumza, upande wa dini nayo inazungumza, mpaka ifika pahala watu wote wamekuwa kitu kimoja kufuata ile athari iliyozungumzwa. Kwa hivyo hili jambo hili ndio lilotupelekea sasa tukasema kwamba lazima tukutane, tuje tushauriane, lakini mbali ya ushauri mtakaotupatia kama idara, kama serikali, lakini vile vile tukuombeni kwamba sasa tusaidiane katika kiwango kikubwa sana. Najua dini ndio wajibu wake na mashehe ndio nyinyi, na nyinyi mnatekeleza wajibu wenu kila leo, kwa sababu dini siku zote ni kuamrisha mema na kukataza mabaya. Hakuna jambo jingine kwenye dini, huo ndio udhani wa dini tu. Lakini kwa kuwa mabaya ni mengi, ndio hiyo tunasema kwamba kila wakati leo naguswa hili, kesho hili, kesho kutwa hili. Tunasema kwamba sasa hivi kutokana na hali ilivyo, ikiwezekana kwamba tu kama na mfano wa kauli mbiu kwamba kila siku katika hotuba zetu ikiwezekana basi tugusie kidogo masuala haya ya maadili. Maadili hasa pengine wale tunawaambia, Mwenyezi Mungu akawazindua zaidi, wakaamka zaidi na wakaona umuhimu wa hili jambo. Tunaelekea kubaya na kila mmoja ataulizwa, na hivyo ndio ilivyo katika dini. Sisi tuliokabidhiwa majukumu haya, si kwamba tutaulizwa na serikali tu kwamba umetekeleza vipi majukumu yako. Serikali haitoshi, lakini tuna safari na huko tunakokwenda pia tutafanya nini? Tutaulizwa. Na ndio maana tukachukua jitihada hizi kupita kwa watu mbalimbali kuomba msaada wao wa kushirikiana katika kulizungumzia swala la maadili.
Nao maimamu wa JUMAZA wamesema wapo tayari kushirikiana na idara hiyo katika kusimamia maadili na kupinga ukiukwaji wa maadili katika jamii pamoja na kuitumia sheria iliyotungwa ya mavazi ili watu wote kutii sheria hiyo.
Nichukue fursa hii kusema kwamba sisi katika swala la kushirikiana na idara yako hii tuko tayari kabisa, kwa sababu moja katika kazi ya jumuiya ya maimamu au kama taasisi binafsi manake ni kushirikiana na taasisi za serikali ili kuleta maendeleo. Hilo sisi limo katika katiba yetu kabisa, katika majukumu yetu. Na nashukuru tuko na taasisi nyingi ambazo tunazofanya kazi pamoja nazo kwa ajili ya masuala haya. Kwa hivyo sisi tuko tayari na tunalipokea kwa moyo mmoja kwamba tuko tayari kufanya kazi pamoja na nyinyi katika swala hili la kurejesha maadili yetu, kwa sababu yapo, lakini sasa yanaonekana yamesha Tawaliwa sana. Kwa hivyo tuko tayari na ni jukumu letu sisi pia, kama walivyosema kwamba si majukumu ya idara hii peke yake tu kurejesha utamaduni, bali hata sisi viongozi wa dini ni nafasi yetu.
Ikiwa ni idara ya utamaduni, ikiwa ni mashehe, ikiwa ni Waislamu, ikiwa ni Zanzibar, sote kwa pamoja. Hapo ndio hii kazi yetu ambapo inazidi kuwa ngumu, kwa sababu haya yanayotokea katika hizi nchi zetu si mambo ya sudfa kwamba jana ndo mabaradhuli imekuwa tena ndo mote nchi nzima, wanafunguliwa majumba, tayari gel za kulainisha zipo tayari nini, kwamba ndo jana na leo, na kwamba hayo yatokee katika kipindi hichi cha 2020, kwamba hayo yote yatokee tu mpaka maskuli, hata nembo itakuwa nini, kwamba hayo yote tunatakiwa tudhanie kwamba ni sudfa, si sudfa.
Kwa idara ya utamaduni inasimamia utamaduni wetu na kulinda utamaduni wetu wa Kizanzibari. Ukipekua utamaduni wa Kizanzibari si ngoma na miziki tu. Utamaduni wa Kizanzibari ni Uislamu. Na ndio maana zamani kulikuwa kuna mavazi mazuri katika nini yetu. Hapa mtu akiingia tu Zanzibar alikuwa anapewa mavazi. Haya, vaa Zanzibar natakiwa tuwe hivi. Lakini leo una limeachika hilo. Ukizungumza na wale nani mabeach boys wale au wale wanatembeza wageni, mimi nakaa nao sana, zungumza nao. Ndio bwana, sisi bwana ni serikali. So watu wakishuka kule wanaachiliwa, hawapewi utaratibu. Wakiwa hotelini wanaachiliwa, hawapewi utaratibu. Sasa hili pia hebu najua na sehemu mbili, liko kwenu, lakini pia na commission ya utalii pia lipo. Iko haja ya hizi taasisi zikae pamoja ili kuweza kubadilishana mawazo juu ya swala zima la mmomonyoko wa maadili ambao unaendelea siku hadi siku hapa kwetu.
Zulkada Salum.